Ndugu viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na viongozi mbalimbali wa serikali, karibuni sana Ikulu. Mheshimiwa Rais, tumekutana hapa kwa tukio fupi ambapo utapokea taarifa ya utekelezaji wa ushauri uliotoa kuhusiana na wahujumu uchumi kuomba msamaha na kurejesha fedha na mali ambazo walizichukua kinyume na utaratibu. Mheshimiwa Rais, naomba katika hatua ya awali kabisa nimkaribishe mkurugenzi wa mashtaka Mheshimiwa Biswalo Mganga ili aweze kutoa hiyo taarifa, na baada ya hapo tutasikiliza maelekezo yako juu ya nini tutaendelea nacho baada ya hiyo taarifa. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe DPP kwa ajili ya kutoa taarifa.
Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima niko mbele yako kutoa taarifa kuhusiana na ushauri ulioutoa tarehe 22 Septemba wakati ukiwaapisha baadhi ya viongozi uliowateua kuhusiana na washtakiwa ambao wako tayari kukiri na kurejesha fedha walizowaibia Watanzania kwenye kesi za uhujumu uchumi. Mheshimiwa Rais, katika ushauri wako ulitoa siku 7 kusudi watu hao kama wako tayari kulipa waweze kurejesha fedha hizo. Na naomba nitoe taarifa hii mbele yako kwamba watu wameitikia na tumelifanyia kazi ushauri wako kwamba kwa ndani ya hizo siku 27 ambazo zilikuwa zinaisha Jumamosi ya tarehe 28 mwezi huu wa 9. Mheshimiwa Rais, katika kipindi hiki ofisi yangu imepokea barua za washtakiwa 467 wa kesi za uhujumu uchumi waliokuwa au wanaoomba kukiri makosa yao na kurejesha fedha walizowaibia Watanzania. Barua hizi zimeendelea kuja Jumamosi na mpaka jana nyingine zilikuwa zinakuja kwa sababu zilichelewa kutoka kule mikoani kuja kutufikia ofisini. Mheshimiwa Rais, kati ya washtakiwa hao jumla ya shilingi bilioni 7 milioni 884 901,526 hao wako tayari kurudisha muda wote mpaka sasa hivi. Hizi ni zile fedha za Kitanzania. Lakini kuna washtakiwa wengine ambao wako tayari kurudisha, wao kesi zao ziko kwenye dola 2,563,704 na senti 58 ambazo ni sawa na bilioni 5 milioni 717 elfu 61 na 213 na senti 4. Hawa na wao wako tayari kurudisha. Katika kundi hilo, Mheshimiwa Rais, watu ambao wako tayari kurudisha moja kwa moja, yani kulipa bila kuweka installment, jumla ni bilioni 13 milioni 601 962,739 na senti 4. Hizi wako tayari kurudisha bila hata kulipa kwa installment. Mheshimiwa Rais, kundi la pili ni wale ambao wako tayari kulipa kwa awamu. Hawa jumla yake ni bilioni 94 milioni 240 150,005. Hawa wako tayari kurudisha, lakini wanasema watalipa kwa installment kadri tutakavyoweza kubaliana nao kwa mujibu wa taratibu za sheria. Mheshimiwa Rais, ukijumlisha zote hizi kwa washtakiwa hawa 467, jumla ya fedha ambazo washtakiwa wa uhujumu uchumi wako tayari kurudisha ni shilingi bilioni 107 842 milioni 112,744 Na senti 4. Hizi ndizo ujumla wake kati ya hao washtakiwa 440 na 467 wako tayari kuzirejesha serikalini kwa kuweka utaratibu tutakaokubaliana nao. Mheshimiwa Rais, Ijumaa iliyopita kuna mtu mmoja alikubali kwa kuitikia wito huu, alikiri kosa lake mahakamani. Alikuwa anadaiwa shilingi dola 450,000. Alikubali akazilipa pale pale mahakamani, ambazo thamani yake ni bilioni 1 36,972 milioni. Hizi alilipa moja kwa moja kwa yule mtu ambaye alikuwa ni victim au mwathirika wa kosa, lakini bado alilipishwa faini ya shilingi milioni 5 mahakamani. Huyo alilipa. Pamoja na hayo, Ijumaa hiyo hiyo kuna mtu alikuwa na kilo 200, gramu 2123.64 za madini vito vyenye thamani ya dola 15,876 na senti 66. Alikiri makosa yake ambayo thamani yake kwa fedha za Tanzania ni milioni 36 laki tano thelathini mia moja thelathini na senti 69. Huyu alikiri na kalipa hizi milioni 36 na madini hayo kutaifishwa. Mheshimiwa Rais, katika zoezi hili kati ambao wanakubali kulipa kurejesha mali zipo gramu 33.2 za dhahabu na zipo kilo 18 za Tanzanite hizo kama tu Arusha, lakini huko kwa Arusha ukizijumulisha inafika kilo 35 za madini vito. Hawa wako tayari kurudisha na muda wote ni kuendelea na taratibu zetu. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa zoezi hili ni la kisheria, tunalazimika kukaa kuyasoma yale majalada na kuyachambua vizuri na kupitia kwa kina ni maeneo yapi ambayo tunaweza kukubaliana nayo na yapi hatukubaliani nayo, na kurekebisha aina ya mashtaka na kwenda nao mahakamani kwa mujibu wa sheria, ili waweze sasa kulipa mahakamani, ili kesho na kesho kutwa wasije wakatumia mbinu nyingine kuishtaki tena serikali. Mheshimiwa Rais, ulitoa siku 7 na changamoto zilizopo ni nyingi, kwamba kuyapitia zile barua na wengine walikuwa wanaandika kwa mkono, na nchi yetu ni kubwa kiasi kwamba wengine huko waliko gerezani walikuwa wanakosa nafasi ya kuandika mapema, kwa sababu katika siku hizo kuna wengine ambao walikuwa wanahudhuria kesi zao mahakamani na kupata nafasi ya kuandika hizo barua. Kama utaridhia Mheshimiwa Rais, ninaleta ombi kwako kwamba uwaongezee siku 3, na wakati huo na sisi tunaendelea kukamilisha ili zoezi tulizokuwa nalo.
Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kupokea taarifa hiyo, na baada ya taarifa hiyo ninayo heshima sasa kukukaribisha wewe, kama una jambo basi tupo tayari kupokea maelekezo yako. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Ndugu zangu viongozi, habari za asubuhi. Hamjambo? Ndugu DPP, mimi nafikiri sikutakiwa kusema chochote kwa sababu umekuja kutoa taarifa ya ushauri wangu nilioutoa Siku za nyuma kidogo, na sikutegemea kama watu wengi watakuwa watu 467, watuhumiwa 467 wa kesi za uhujumu uchumi ndio wameandika barua kwako wakiomba wasamehewe na watalipa kwa installment, labda analipa nusu kwanza kadiri mtakavyokuwa mmekubaliana ninyi na serikali. Jumla bilioni 107.842 112744 kadiri nilivyo nakili kutokana na taarifa yako. Labda tu mimi nikupongeze DPP pamoja na watendaji wenzako wanaokusaidia kwenye ofisi ya DPP. Sifahamu kama umekuja nao. Hebu wasimame wa ofisi ya DPP wote. Safi kabisa. Jamani, mwapigie makofi basi. Haya, kaeni. Ninawapongeza kwa kazi kubwa mnayoifanya. Nasema kwa dhati, ofisi yako inafanya kazi nzuri. Tumekuwa tukishuhudia na kusikia jinsi ofisi ya DPP na vijana wako mnavyofanya kazi nzuri, hasa katika kesi mbalimbali na mashauri mbalimbali yanayohusu serikali. Na mara nyingi serikali imekuwa ikishinda mkiwa mnaiwakilisha vizuri. Nasema kwa dhati, kwa niaba ya Watanzania, tunaipongeza sana ofisi yako na watendaji wako wote. Tumeshuhudia madini yakitaifishwa, tumeshuhudia mambo mengi, na hii inadhihirisha ni kwa namna gani ofisi yako inafanya kazi kubwa katika kutetea serikali na kutetea rasilimali za Watanzania. Kwa hiyo pokeeni pongezi zangu kwa niaba ya serikali, na ninaomba tu muendelee hivyo. Na kwa hivyo pia nawapongeza PCCB ambao nao wamekuwa wakishiriki kwenye kesi hizi, jeshi la polisi nao wamekuwa wakishiriki kupitia kitengo chao cha upelelezi. Kwa hiyo endeleeni kushikamana kwa pamoja, lakini vile vile kuwashukuru watendaji wote wa mahakama ambao wamekuwa fair katika kutoa maamuzi kulingana na sheria zinazowahusu. Kwa hiyo kwa ujumla mfikishe shukrani zangu hizo. Kwenye hili swala la watuhumiwa, kwanza nikiri kwamba sikutegemea kama watajitokeza watu 467 mpaka sasa hivi, na umeeleza pia kwamba wengine wameshindwa kwa sababu process za kuandika barua kwenye magereza, wengine wamecheleweshwa, na kuna barua zingine zozote bado hazijafika
Ndio Mheshimiwa Rais.
ambazo zimekwama kule magerezani.
Na kuna nyingine magerezani, kuna nyingine kwenye ofisi zangu za mikoa bado anaendelea kuja.
Kwa hiyo kuna barua zingine za watu wanaoomba msamaha zimekwama kwenye ofisi zako za mikoa na zingine zimekwama magerezani. Ndio maana ukachomekea hapa ukasema niongeze. Kwanza hii respond ni kubwa sana ya watu 467, na kama kweli wapo waliokwamishwa na wamekwama kutokana na distance ya kutoka mikoani kuja mpaka hapa barua ikufikie, na wengine kwenye process ndani ya magereza, na umeniomba siku tatu Na siku 3 hakuna tatizo. Leo ni Jumatatu, kesho Jumanne, maana yake Jumatano zitakuwa zimekamilika. Mimi naona nikupe siku 7 ili usije ukaniomba tena siku zingine. Nilitoa siku hizo 6 siku za nyuma kwamba watuhumiwa wote wanaotaka kupata huu msamaha kwa kupitia prosesi za kisheria, na wameitikia watu zaidi ya 467 na fedha bilioni 107.842 zitaokolewa, na nina uhakika hawatarudia makosa yao. Mimi nafikiri niwaongezee siku 7 zaidi, lakini nitoe tahadhari. Baada ya siku hizi ambazo tumeziweka, wale wote watakaoshikwa kwenye masuala ya uhujumu uchumi, sheria ichukue mkondo wake. Isije sasa ikawa imejengeka mazoea kwamba kesi ya uhujumu uchumi haipo. Watakaoshikwa baada ya siku hizi ambazo nimeziongeza siku 7, na wale ambao ni kesi mpya, kwa sababu kuna kesi leo mtu anaweza akahujumu, akihujumu leo apelekwe tu kwenye kesi za uhujumu uchumi, hahusiki na huu msamaha. Kwa hiyo kesi za uhujumu uchumi watakaoshikwa leo, kesho na kadhalika, wao waendelee na kesi zao za uhujumu uchumi. Hizi siku 7 zinazokuwa extended ni kwa wale ambao wamekwama, barua zao wameandika, ziko magerezani, hazijakufikia, lakini unajua zimeandikwa. Lakini kwa wale ambao barua ziliandikwa ziko kwenye ofisi zako za mikoani, na inawezekana mwingine akawa amejifikiria zaidi katika siku ya leo mpaka siku hiyo ya 7 akatoa maamuzi yake. Ninafahamu wapo wanaodanganywa, wanaambiwa huu msamaha ni wa uongo. Huwa hakuna msamaha wa uongo. Ukishatoa msamaha ni msamaha. Huwezi ukatoa msamaha wa majaribio. Huwezi ukatoa msamaha wa kumtega mtu. Msamaha ukishatoa ni msamaha. Otherwise wewe unayotoa msamaha utaibeba hiyo dhambi kwa Mungu. Msamaha ni lazima uwe msamaha. Ninafahamu wapo wengine wanadanganywa na mawakili wao ili kusudi mawakili hao waendelee kuwachomoa pesa. Wanawaambia ukiomba msamaha maana yake umeshajishtaki mwenyewe. Hao ni shauri yao, wachague kuwasikiliza mawakili wao au wachague kukusikiliza wewe DPP na kusikiliza ushauri wangu nilioutoa. Na ndio maana nasema nimetoa hizi siku 7 nyingine, sitatoa tena, sitatoa tena. Lakini niwapongeze hawa 467 ambao dokumenti zao mnazichambua, na mimi ningeomba ofisi ya DPP muharakishe haraka hizi process, watu waanze kuwa free, waanze kutoka wakajumuike na familia zao. Mtu akishalipa hizo hela na ameandika na mmefanya hizo process zenu za kimahakama, kwa sababu waliingia kwa njia ya mahakama, watatoka kwa njia ya mahakama. Kwa hiyo muwafikishe haraka kwenye vyombo vya sheria ili waanze kuachiwa, wakajumuike na familia zao. Isije tena hawa 467 mtakapochambua labda mtajikuta hata wamebaki 400 au 300 au kadhalika, wakakaa tena wamesubiri. Ilikuwa wiki, mwishowe wiki mbili, mwishowe mwezi, mwishowe mwaka. Dhana ya msamaha hii itakuwa haina maana. Najua ofisi yako ya DPP mkijipanga vizuri, Kwa sababu sasa swala litakuwa ni moja tu, kutoa msamaha. Sifahamu process mnavyozitumia ninyi. Ndio maana mimi nasema nilitoa ushauri na ushauri ule umeukubali, na ofisi yako na wataalamu wako umekubali. Mimi nashukuru tu, ndio maana nasema ninashukuru hata kwa taarifa hii. Umeniomba niongeze siku 3, nimeongeza siku 7, au ni nyingi mno? Nimewaongezea mno ninyi hizi, au nipunguze kidogo? Haya, zibaki hizo siku 7. Haya, kwa hiyo katika siku 7 wapo wengine labda walizuiliwa na maofisa wa magereza kwamba sipeleki ombi lako, lazima na sisi unatuachaje humu tuliokuwa tunakushikilia. Sasa kamishna wa magereza yuko hapa, mkafuatilie wote waliomo kwenye magereza ambao wameomba msamaha huu kwa DPP, ili msiwakwamishe, ili watu kwa dhamira yao, wala msiwalazimishe. Pasitokee mtu wa kulazimishwa kuomba msamaha kwa hiari yao katika siku hizi. Basi na mimi nafikiri hicho ni kitu kizuri. Hizi bilioni 107 zitatumika hata kujenga mahospitali, kutengeneza barabara, kulipa mishahara ya wafanyakazi, kufanya mambo mengi tu makubwa kwa ajili ya taifa hili. Lakini pia na wao walikuwa na shughuli zao zilikuwa zimekwama, walikuwa na biashara zao zilikuwa zimekwama, waje washiriki pamoja na serikali katika kuendeleza sasa biashara zao. Lakini si biashara zao tu, katika biashara zao serikali itakuwa inakusanya kodi, lakini pia watu wafanyakazi wao wataendelea kucreate opportunity ya creation ya job katika maeneo yao. Na lengo letu kubwa ni kuijenga nchi yetu na kuijenga Tanzania yetu. Mimi nilifikiri DPP niwashukuru tena, vyombo vinavyohusika vingine mkashirikiane na ofisi ya DPP. Kama hiyo kesi ilikuwa inasimamiwa na ofisi ya TAKUKURU, basi mkashirikiane vizuri hao wahusika, kwa vile DPP amesharidhia kwamba anataka wasamehe kwa mujibu wa sheria na taratibu, basi mshirikiane nao kufacilitate. Kama ni swala la upelelezi, jeshi la polisi, mkashirikiane nao the office ya DPP katika kutatua. Kama ni magereza ni hivyo hivyo, ili mfacilitate hili swala. Napenda nitoe wito kwa Watanzania wenzangu na Watanzania ambao walikuwa wanatuhuma za uhujumu uchumi, ambao wana nia ya kutaka kutubu na kurudisha hicho na kukiri, wala wasiwe na wasiwasi kwamba ukishakiri basi kesho ndio ushahidi huo. Siwezi nikafanya kazi ya kitoto ya namna hiyo, si kwa wakati huu. Ukishasema nimetoa honest msamaha, maana yake ni msamaha kweli. Kwa hiyo wasidanganywe. Hao wanaowadanganya wanataka waendelee kukaa gerezani, na kadiri watakavyokuwa wanakaa wasije wakamlaumu mtu yoyote. DPP amesharidhia, naye ameguswa, na Watanzania wengi wangependa kuwaona hawa watu wakirudisha na kutubu dhambi zao, lakini hatuwalazimishi. Lakini nitoe angalizo DPP kwa wale wanaoshikwa kesi za uhujumu uchumi, hata kuanzia leo ukimshika huko anahujumu uchumi, usifikiri wanahusika na msamaha huu. Kashughulike naye kisawasawa. Sio kwamba sasa kesi za uhujumu uchumi nimezifuta au zimefutwa. Zile ziliundwa kwa mujibu wa sheria, zipo pale. Ila kwenye hili nilitoa ombi na ombi langu linaonekana limekubalika kwako na wasaidizi wako.
Na mtu mwenye mamlaka ya kufuta kesi yoyote ni DPP, wala si mtu yoyote, pamoja na mahakama ambayo inaweza ikatoa judgment. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana, na ofisi yako naishukuru sana. Nendeni mkaendelee kutenda haki. Nikiri kwa kweli sikutegemea kama watajitokeza watu 467, na inawezekana kadri na hao wengine waliochelewa kidogo, inawezekana wakafika hata 500 au 100 ngapi. Ninyi wapokeeni, pitieni majarada yao, lakini mfanye fast track ya kuhakikisha zoezi hili la hawa watu waliokiri wao wenyewe wanasamehewa. Na mimi nitafurahi sana hata nikianza kuwasikia hata leo au kesho, kesho kutwa watu wanatoka na wanaenda kuungana na jumuiya zao. Jamani, nawashukuru sana, asanteni sana DPP, nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na tusimame sasa tukiwa tunamalizia ratiba yetu hapa na kuagana na Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuja kupokea taarifa ya utekelezaji wa ushauri wako ulioutoa. Asante. Kwa hivyo naomba maafisa wote kutoka ofisi ya DPP na viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama twende pale nje kwa ajili ya kupiga picha ya kumbukumbu.